Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hapo amekiuka taratibu, adhabu gani mchezaji anatakiwa apewe? Sawa? Na adhabu zimewekwa pale wazi kwamba adhabu ya mchezaji endapo atakuwa amevunja mkataba, hata labda imebaki miaka 4, sawa? Awe na sababu au asiwe na sababu. Anapokuwa hana sababu, basi adhabu yake ni nini? Ni fine ama kufungiwa.
Aidha kufungiwa faini, kufungiwa.
Basi specific performance kumlazimisha arudi haipo kwenye sheria za mpira dunia nzima.
Fei
Haijawahi kutokea mchezaji wa Kitanzania mnashindwa kulimaliza hili swala kati yenu wa Tanzania. Mwanasheria wa Yanga anaposema mwende kasi, kweli swala la mchezaji wa Kitanzania na timu ya Kitanzania haliwezi kuamuliwa hapa mpaka liende mbele kwenye nchi nyingine.
Inawezekana kwa sababu ya msimamo wake na ambao ameusimamia, lakini pia wenye mamlaka wanaona hajafuata utaratibu,
Msimamo wake hajafuata utaratibu. Na utaratibu huo ni upi?
Si ndio wanaoelekeza, madam?
Wewe kama mwandishi unatakiwa utazame mchezaji anatakiwa avunje mkataba, anatakiwa achukue njia gani? Je, umeshawahi kusoma kujua kwamba mchezaji anatakiwa apite njia gani kuvunja mkataba?
Tunafahamu.
Yasmin, watu wengi wanasema kwamba kuna taarifa kwamba Yanga walimwambia kwamba anaweza sasa kuvunja mkataba, aje mezani aondoke.
Hadi wazungumze.
Niliwaambia siku zile, na nataka hili uliweke wazi kwa wachezaji wa Kitanzania kwamba sheria za mpira zipo wazi. Nendeni mkagugo, andikeni tu RSTP, sawa? Msome mchezaji, narudia hili hili kila siku, mchezaji wa mpira anaweza akaamua kuvunja mkataba wake muda wowote. Endapo atakuwa amevunja mkataba bila sababu, kitu pekee ambacho anaruhusiwa kupangiwa ni kulipa fine ama kufungiwa kati ya miezi 4 mpaka 6. Bas, hakuna sheria inayomwamrisha mchezaji arudi akatumikie klabu ambayo yeye hataki.
Nini unaona sasa
Utumwa ulishaisha.
kinaleta
Unanielewa?
Ndio.
uzuizi hapa?
Sasa ndio hapo ninavyokuambia. Hapo sasa hivi ni watu kusoma sheria na kujua, msiweke tu shabiki.
Una
Fateni sheria. Ni sehemu gani yoyote ambayo mfanyakazi analazimishwa kufanya kazi ambapo sehemu hataki?
Madam, kwa scenario hii inayoendelea, labda kamati, sheria za TFF zinapingana na FIFA?
Ni wapi? Ni wapi? Sheria za TFF umeshazisoma kanuni zake?
Hapana, sisi tumesoma hiyo ya FIFA. No,
Ya FIFA, kasomeni kanuni za TFF. Ziko online. Someni sheria za RSTP, mnaripoti mambo ya mpira. Msome sheria ili mnapokuja kuuliza maswali au kitu kinatokea kwa wachezaji, mnakuwa mnajibu, mnaweza kumwambia bwana, kipengele hiki kinakataza hiki. Mimi nataka niwape leo homework. Nendeni mkasome RSTP ya 13, ya 17, ya 14, alafu na 16, alafu mtapata majibu yote. Kuna kila kitu kuhusu mchezaji huko. Mchezaji anaposaini mkataba wa miaka 5, endapo anataka kuvunja, taratibu gani atakuwa azifuate?
Mfumo wa kwanza unaitwa common law, mfumo wa pili unaitwa equity. Na hizi mifumo miwili inafanya kazi pamoja. Okay? Kwenye equity unakuta ipo specific performance kwamba unaweza kumlazimisha mtu atende kile alichosema kwenye mkataba. Kwenye sheria za common law huwezi, unatoa kitu kinaitwa fidia, damage. Okay? Sasa equity au specific performance huwezi kuifanya, haiwezi kuwepo kwenye mikataba ya kazi ya ajira. It's not possible. Kwa nini?
Unadhani hawafahamu hilo?
Subiri, kwa nini nasema hivyo? Hii ni principle, ni principle ya sheria. Haiwezekani kwa sababu mahakama ikianza kutumia equity kumlazimisha mtu afanye kazi pale alipokuwa hataki kufanya kazi, unaingiliana na uhuru wake wa kikatiba kufanya kazi au kukaa nyumbani. Sikilizeni, hatuna lazima kufanya kazi, sio lazima tufanye kufanya kazi. Tuna uhuru wa kufanya kazi, lakini hatuwezi kulazimishwa kufanya kazi.
Tumeelewana? Hiyo hatuwezi kulazimishwa kwa sababu sisi si watumwa. Kwa hivyo ukianza kuingilia uhuru wa mtu kusema kwamba mimi sitaki kufanya kazi na mtu fulani, unaingilia uhuru wake. Kwa hivyo huwezi kutumia equity kuvunja haki zake za msingi, huwezi, huwezi. Sasa kila nikijaribu kueleza hilo ni kama vile hawataki kuelewa. Wao principle yao ni moja tu, hatuwezi kukubali Tanzania wachezaji wa mpira kuvunja mikataba kiholela. You may not agree. Kweli hamwezi kukubali, lakini ni haki yao. Wana haki kuvunja mkataba wakitaka. Okay. Tatizo linakuja pale wakivunja kinyume na utaratibu. Okay. Kuna taratibu zake za kufata. Unampiga fine, halafu unampiga fine kwa mujibu, kwa sababu hawa wana mikataba. Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4. Msicheke, mnamlipa milioni 4, hataki tena kufanya kazi, tushasema muda wa mkataba uliobaki ni mdogo, anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine.
Sheria inavyosema.
Alafu ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia. Tuseme kavunja kinyume na utaratibu, na mimi nasema hajavunja kinyume na utaratibu, kwa sababu
Lakini sasa unasema kwamba
nasema
Kwamba yeye anasema kwamba
kama kavunja,
kama kavunja.
kama kamati inaona kama kavunja kinyume
kama kamati inaona kavunja kinyume na utaratibu, hawawezi kumforce kufanya kazi,
arudi,
Kwa hiyo
hawawezi.
ni fine.
nyinyi mko tayari kwamba apigwe faini?
Sheria
Sheria
Wafuate sheria, wafuate sheria.
basi, na ziko wazi,
Kwa hiyo hapa kinachoendelea si sheria tena.
Sikilizeni, sikilizeni.
si mkasome
Mimi someni, someni kwa sababu sikilizeni vizuri Zungu.
kwenye Google zipo.
Sikilize vizuri Zungu.
Sawa sawa sawa.
Okay? Sheria ndio zinaendesha kila kitu. Sheria inafanya watu waishi kwa amani.
Ndiyo kabisa.
Umenielewa? Waishi kwa uhuru, huku wanatumika kwa uhuru wao, na pia yule kama Yanga wana tatizo gani? What is the problem with Yanga? Kwamba wanaona kavunja mkataba, sivyo?
wanasema kwamba hawakutani naye mezani, kwamba waliomba 6 March Feisal aweze kuwasiliana nao, kama ni kuondoka aondoke, kama ni kubaki abaki.
Kwa utaratibu.
Hicho ndo ambacho wanaona kwamba
Kwa utaratibu ufuatwe.
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni vizuri.
hafatwi. Yeah.
Swali ni hili tu. Hiyo ndio kesi yao hapa.
Yeah.
Ndiyo.
Hiyo ndio kesi yao hapa.